E bana, kama unakumbuka, of course, moja kati ya taarifa ya kuhusiana na mchekeshaji Said Said ambaye of course tulipata taarifa kutoka kwa mchekeshaji mwenzake Asma. Sasa Asma aliweza kutuambia juu kwa juu tu kwamba kuna tukio baya limeweza kumpata na kalaani hicho kitendo kwamba watu walitaka kumuua Said Said na vitu kama hivi hapo. Alificha ficha sana, lakini akuishia hapo, akaja akasema kwamba anaendelea vizuri, ameruhusiwa kutoka hospitali, ila alitokwa na damu nyingi na vitu kama hivi hapo. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kimempata mchekeshaji huyu Said Said. Sasa hii hapa ni kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Juma Lokole, ambapo pia kupitia Wasafi nako pia Juma Lokole kwenye kipindi cha Mashamsham ameweza kuzungumza kinaga ubaga kile ambacho kilichosababisha Said Said mpaka akaenda hospitali na kukutwa na yale madhira. Sasa mchongo ulikuwa hivi, inasemekana kwamba mchekeshaji Said Said anatoka na mke wa mtu na mpaka kufikia hatua ile yeye anakutwa na lile jambo ni kwamba alifumaniwa. Yani inaonekana Saidi alikuwa akitembea na mke wa mtu muda mrefu sana. Sasa alimchukua huyo mwanamke na wakawa wameenda sehemu kula chakula, lakini wakati wanamaliza kula chakula wakiwa kwenye gari wanaondoka kumrudisha yule mwanamke, njiani bodaboda ambao ilikuwa imepakia mshikaki, of course wakablock ile gari kwa mbele, na mwisho wa siku wakapiga kioo gari kioo cha mbele, lakini Saidi akaa kama anataka kuwapelekea. Mwisho wa siku wakapasua na kioo cha pembeni, na mmojawapo kati ya wale abiria alikuwa amepakizwa, basi akatoa kitu chenye ncha kali na kumpiga nacho Saidi maeneo ya shingo na kumtoboa, kitu ambacho kilipelekea mpaka Saidi akatoka damu nyingi sana na hali yake ikawa ni mbaya, lakini kwa bahati nzuri aliweza kukimbizwa haraka hospitalini na akaenda kufanyiwa huduma ya kwanza na vitu kama hivi hapo. So hii imekuwa ni taarifa ambayo imeweza kuwashangaza watu wengi sana. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram kwake Juma Lokole ameweza kuongea hili na akutaka kuficha, kawaambia wananchi kwamba hichi ambacho anachokificha Said Saidi ni kwamba alifumaniwa na mwanamke wa watu, na ametoa onyo pia kwa Dulla Makabila kwamba yeye pia ana tabia hizi za kutembea na wake za watu. Sasa watu wana momenti zao, ujue wana vitu ambavyo wamekutana navyo huko mpaka kumpata huyo mwanamke, so mtu anakuja kuingilia kati inakuwa sio nzuri, au sio? So mi nimekusogezea hii exclusive kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kapatwa na nini, na hii ndo taarifa kamili, na mimi hapa nakusogezea machache tu yale aliyozungumza Juma Lokole, utaweza kuelewa kiundani zaidi.
Jamani, Saidi Saidi, naomba utuambie ukweli wa Mbeya. Kitu gani kimekufika? Usifiche fiche, usiweke taaruki. Saidi Saidi, sema ukweli, kitu gani kimekufika? Iko hivi, Saidi Saidi, hili ni fumanizi. Fumanizi baada ya kutoka na mke wa mtu. Saidi Saidi. Saidi Saidi siku ya Jumamosi alikuwa maeneo ya Golden Fox Sinza hapo anakula chakula. Na nani alikuwa na